Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena biidhnillah, TV yako iliyokuwa bora kabisa ya Msumi TV leo inarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na darasa yetu ile ya jifunze kusoma Kiarabu. Na biidhnillah, katika somo letu la kwanza tulijifunza herufi ba au b, na leo biidhnillah tutajifunza herufi hii hapa ambayo unaiona juu yako. Lakini kabla hatujaanza na kuielezea herufi hii na kuweza kuitolea maelezo mbalimbali, na kuomba ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Msumi Production, usisahau kusubscribe, kwa sababu jambo hilo ndio litakuwa ni bora kwako, kwa sababu kila kitu ambacho tutakachokiingiza katika TV yetu basi kwamba wewe utapata ujumbe na utaweza kuangalia kipi ambacho tulichokuletea na somo gani ambalo tumekuletea. Lakini pia kwa kusubscribe utakuwa pia umetuwezesha sisi kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu, herufi hii inaitwa ta au te, na inavyoandikwa kama unavyoiona hapo, umbo lake ni sawa sawa na ba au be ambayo tuliisoma katika somo letu la kwanza. Utofauti uliopo kati ya ile herufi ya kwanza ba au be tuliyoisoma katika darasa yetu ya kwanza na utofauti uliopo katika herufi hii ambayo tunaisoma leo ambayo nimeisema kwa ni ta au te, kwamba hii ta ina nukta mbili juu, na ukikumbuka kwamba katika somo letu la kwanza tumesoma ba, bi, bu, yani ile herufi ba au be tuliisoma kwa irabu zote tatu, yani fatha, kasra na dhamma. Kama hivyo hivyo basi, hii te nayo inageuka kufuata irabu kama ilivyokuwa inageuka ba au be ile kufuata zile irabu au zile haraka. Hivyo basi herufi hii kama ta au te ikiwekwa na fatha hii ambayo ni kistari kidogo kilichoinama kinachokuwa juu ya herufi, bi maana ya kwamba itasomeka ta, na kistari hiki hiki nacho kikaa chini itasomeka t kama inavyoonekana. Lakini pia tukiweka alama ya koma juu ya herufi hii te, basi itasomeka tu. Hebu tuandike baadhi ya mazoezi kidogo na tuweze kuyasoma. Ta, ti, tu, tata, titi, tutu, tatu, tuta, tita, bata, biti, butu, tubu, tabu, Batata, tabibu, tabuti, bubutu, babata. Sasa mpenzi mtazamaji wangu, ndugu yangu ambaye unaopenda kujifunza masomo haya ya kujua namna gani ya kusoma herufi za Kiarabu, naomba uangalie kwa makini sana na unisikilize kwa makini sana kwamba ba na hii ta zikiwa mwishoni mwa neno, herufi hizi huandikwa kwa ukunjufu kama zilivyo. Lakini tukiwa tunaunganisha hizi herufi, ima herufi hii ikawa mwanzo kama nilivyosema, ama herufi hii ikiwa mwanzo au katikati ya neno, basi herufi hizi huwa haziandiki kwa ukunjufu kama zinavyoonekana, bali zitaandikwa kwa udogo zaidi. Alama yako ya kujua kwamba hii ni ta au ni ba ni kuangalia zile nukta. Ukiona nukta moja iko chini ya ile herufi, basi ujue kwamba herufi hiyo itakuwa ni ba, na ukikuta kuna nukta mbili juu, basi ujue kwamba herufi hiyo ndiyo ta. Kadhalika napenda pia, ili tusiwe tunapoteza muda, tusome na herufi ya tatu katika siku hii ya leo. Na tunataka tuisome herufi hii ya tatu katika siku hii ya leo kwa sababu ni herufi ambayo pia inafanana na herufi hizi mbili. Utofauti uliopo na herufi hii ya tatu kwamba herufi hii tunayoisoma leo nyingine, herufi hii ina nukta tatu juu. Herufi yenyewe ni hii hapa. Herufi hii inaitwa tha au the. Hebu tuangalie nayo herufi hii tukiweza kuipa zile irabu zote tatu, yani fatha, kasra na dhamma. Tha, thi, thu. Tha, thi, thu. Thuthu, thaba, thuba, thubu, thita, bathi, bithu, thubutu, tuthubutu. Usisahau ndugu yangu mpenzi mtazamaji mwenye kujifunza namna ya kusoma maandishi ya Kiarabu katika herufi hizi tatu, kwamba utofauti uliopo kwamba B au B ina nukta moja chini, T au T ina nukta mbili juu, Th au Th ina nukta tatu juu. Insha Allah biidhnillah, kwa leo naona tuishie hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha na wewe ni mradi kuweza kuendelea na masomo haya, basi angalia kipande kinachofuata, yani sehemu ya tatu ya kujifunza herufi na maandishi ama kusoma herufi za Kiarabu. Ni ndugu yako wa kawaida Abu Hafsat Hassan Sultani Msumi, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.